Turejee pale pale, leo kuna kitu gani sasa? Mbona umeguna? Iguna mimi sielewi. Kama simba yuko msituni lakini ana njaa.
Unajua kuna kwangu kuna mshindo Mariam.
Naswa.
Na mshindo wangu unamaanisha kitu kimoja. Kuna unamkuta mtu amekaa na mume wake, wametokea mbali Mariam, wamechuma, wamehangaika, wameshindia mlo mmoja mpaka mume kapata mali, mume kapata wadhifa fulani, lakini cha ajabu unakuta mwingine kauguza mumewe sawa mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote, kahangaika mwenyewe.
Yoyote kati.
Unakuta mume mwingine ana kitambi, mume mzito kama vile kiroba cha chumvi.
Maana unamweka hapa, una kazi ya kumpindua hivi. Unamsafisha, unammaliza, unamrudisha hapa.
Kabisa,
So maana huyu, maana ushamtaja mwanaume kama kiroba cha chumvi.
cha chumvi mzito mnene,
Unampindua hapa mama, unamsafisha. Ukimaliza kumsafisha unamrudisha hapa tena. Unampindua tena, unamsafisha. Ukimaliza mama unambinua tena. Ukibinua tena unavuta hii nguo hii. Ukiivuta hii nguo sasa unarudi tena. Unaanza tena weka nguo nyingine.
hatari
Unapata TB siku si za kifua.
si zako. Kifua chote mwanamke kinamta mtu kinamtanuka, anaumia kifua.
Badala pale tena mwanaume kashalala.
Sasa hiyo Mariam nilikuwa nataka nikupe mimi, inakuja kwamba mtu anauguza mume wake, anahangaika na mume wake, tabu anaijua yeye, shida anaijua yeye, anahangaika na mumewe. Mume siku ya siku Mungu anampenda zaidi, anatangulia mbele zake.
Yeah, okay.
Sasa wanakuja hawa, sikubali nikaone maafiti wa dini asili wa misikitini.
Hey, kwanza kabla sijaenda huko. Kabla hujafika huko.
Unanielewa?
Ngoja kabla hujafika huko. Akinani pale akilala bwana mimi miguu imechoka ngoja nikae hivi kwanza.
Kuna lile pensi mume wanavaa lile. Basi pensi lile lile ndugu yangu mjane ndio unalichukua unalivaa. Huyu tayari.
Useme
Hakuna eti mama nini unalia mwanamke.
mama jamani.
Cha kwanza piga, chukua kanga yako uchungu, tia hapa. Kanga yako uchungu ile moja, piga fundo kwenye kifua.
Wanakwambia hivi, ukiona mwenzio ananyolewa unaambiwa wewe tia maji.
Tia maji za kwako.
Yaani ninakwambia wewe mwanamke ambaye tayari mumeo ameshafariki, alafu mwisho wa siku unamuona mwenzako aliyefiwa na mume, wewe tena unasema hata unaona kama ndugu wa mume wanapokuja karibu unaona kama wako sawa, kumbe wanataka kukudhulumu. Kwa yule lililomtokea liwe fundisho kwako wewe, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengine hivi tunavyovizungumza hawaviamini, na mpaka pale itakapoweza kuwatokea wanasema hivi haya maneno niliyasikiaga wapi?
Kukukuta
Mizani ya ushambenga wapi?
ushambenga, ushaliwa na kama kuku tena kabaki nini? Manyoya.
Manyoya. Na manyoya yenyewe unaona moja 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 moja. Sasa Mungu mwenyewe atanisaidia.
Atakusaidia vipi mara wakati ile ni haki yako mtazamaji wetu? Wewe ambaye sasa hivi unatutazama sikupitia mizani ya ushambenga. Nikwambie tu kitu kimoja. Nikwambie, niongee nawe pia shemeji, na wewe shemeji pia ambaye umejikunja saa hizi kwenye sofa lokala marehemu kaka, umejikunja kama kisheti cha Kipemba. Ndugu yangu hapo sio kwako. Kuna wengine umehamisha hadi familia yako, umetoka kijijini umeileta hapo inakaa familia yako, mama inapiga kelele, mama kama vile mko kwenye chanjo cha watoto.
Baki hiyo kuna yule ambaye wakurithi. Akiongea anasema kaka alishaniambiaga kwamba mimi ni akifa ni mrithi mke.
Ni kulisi wewe.
Unajua alichokufa nacho kakako?
Ndio mnapokufa wote.